Hello, welcome back to the LanternMood Studios and let's get back to the wheels. Sio sababu 10 bwana, unayo sababu moja tu ya kubonyeza button ya subscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata video za mafunzo kila zinapowekwa hapa katika channel yetu. Da, utatisha zaidi ukibonyeza na alama ya kengele kwa ajili ya kupata notifications. Na Kiswahili ndo lugha tamu zaidi ya kujifunzia hapa LanternMood Studios. Yeah, sioni uvivu kukumbusha kwamba tulianza kwa kuzihesabu lesson ya kwanza, lesson ya pili na hii ni lesson ya tatu ya kujifunza kutumia Adobe After Effects. Hivi umeshawahi kuona motion graphics katika television, mfano za namna hii hapa, kama hii hapa labda? Yeah. Kama hije, au motion graphics za namna hii hapa. Yes. Za namna hii hapa. Au motion graphics za namna hii hapa. Umeshawahi kuziona na ukawa unajiuliza labda ni namna gani zinatengenezwa? Sasa hizi zote mwanzo wake ni keyframing. Ni kwamba kunakuwa kuna elements na layers mbalimbali ambazo zinakuwepo katika Adobe After Effects, na hizo layers ndizo ambazo zinakuwa well animated, namaanisha zinawekwa katika motion ili uweze kufanya motion graphics ambayo ni nzuri zaidi na ambayo inaweza ikasimama kwenye soko. Ni vyema kuwa na wazo ambalo lina nguvu, lakini pia upate inspiration, yani upate inspiration uweze kuangalia kazi za watu wengine walizoweza kuzifanya zinazofanania na kitu ambacho unahitaji kukifanya, lakini pia kufuatilia trending, kitu gani ambacho kinaendelea katika tasnia kwa muda huu. Yes, na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia kuweza kupata concept au wazo kuu la hicho kitu ambacho unahitaji kukifanya. Sasa leo tutajifunza namna gani ya kuanza kufanya animations. Tunaweza tukasema animation techniques ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya elements ziwe kwenye mwendo sasa au kwenye motion. Okay? Kwa kwanza tuanze kwa kujifunza namna ya kufanya keyframing. Ukiangalia hapa katika scale unaona kuna alama kama stopwatch. Unaweza ukaangalia katika stopwatch hapa ukarekodi katika sekunde 0 nataka scale iwe katika 82. Utajuaje kama uko katika sekunde ya kwanza? Utaona hapa kuna time preview katika composition panel. Hii hapa. Nahitaji itakapofika katika sekunde ya kwanza labda scale isome kwenye labda tuseme 100, iwe kubwa kidogo. Ukirudi katika scale ya kwanza ambayo ulikuwa umerekodi kwenye stopwatch yako kwamba iwe 82. Kwa hiyo ukiplay, kwa maana kupreview kwenda kuelekea kwenye sekunde ya kwanza, utaona kwamba scale yako inaongezeka kwa namna hiyo hapo. Hizi ndo motion graphics, na maana hapo tayari kwamba element yako hiyo cube element tayari ipo kwenye motion, kwamba inatoka katika scale ya 82, labda tuweke 80 ile numbers tuchanganye kidogo. Inatoka katika scale ya 80 kuelekea katika scale ya 100. Tuseme tunahitaji hii cube itoke katika point A ielekee point B. Tutakuja katika cube layer, tutaangalia transform iko wapi. Tuta transform position. Kwa hiyo tuta position kutoka katika point A. Sasa angalia, ukiwa una move is numbers hizi, ukiwa una move is numbers, ukihold shift, speed ya kumove hii object yako inaongezeka mara 10 zaidi. Kwa hiyo tofauti na ukimove hizo numbers bila kuhold shift. Kwa hiyo tutarekodi kwamba katika sekunde ya 0 cube layer iwepo katika point A, wakati itakapofika sekunde ya kwanza cube layer iwepo katika point B. Kwa hiyo tuta move numbers hizi hapa kuja katika point B. Ukija ukifanya RAM preview utaona kwamba object yako imetoka katika point A imeenda katika point B. Unaona kuna mstari unaonekana hapa. Huu mstari unaitwa motion path, ambapo unakuonesha kwamba object yako inapita katika motion path hii hapa, ndio inafika katika point B. Ukiangalia kwenye motion path huu mstari utaona kwamba imenyoka moja kwa moja. Hiyo ni linear keyframing. Hii cube element katika sekunde 0 iwe katika point A, na katika sekunde ya pili iwe katika point B, na katika sekunde ya kwanza iwe katika point C. Tujaribu ku preview tuone inaonekanaje. Utaona. Yes, kwamba katika point sekunde 0 iko kwenye point A, katika sekunde ya kwanza iko kwenye point C, katika sekunde ya pili ipo katika point B. Na ukitaka kuselect keyframes zote kwa mara moja, unaweza kubonyeza keyframe moja, uka right click na kuja hapa select following keyframes, ukaselect zote. Kama una project kubwa inaweza pengine ikawa ni kazi kidogo, lakini ukija ukibonyeza kwenye transform au hizo parameter ambazo umezifanyia tayari motion, ukibonyeza tu katikati hapo keyframe zote zinakuwa selected. Ina maana hata kama utakuwa na keyframe nyingine zaidi, ukibonyeza katikati ya hiyo parameter utaona zote zinakuwa selected. Turudi kwenye point sasa. Uki right click kwenye keyframes zako utakuja hapa katika keyframe interpolation, utaona kwamba kuna temporal interpolation na kuna spatial interpolation. Wakati katika spatial ina affect zaidi shape ya path, namna mwendo utakavyokuwa kulingana na motion path yako ambavyo itakuwa. Lakini katika temporal interpolation hii mara nyingi zaidi inaathiri muda wako utakuwaje katika animation yako. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kwamba katika spatial interpolation kuna continuous base, lakini tuseme tuweke linear. Angalia katika linear utaona kwamba motion path pia imebadilika, imekuwa iko sharp zaidi. Kwa hiyo utaangalia motion yake hapa. You see? Ukija katika keyframe interpolation ukaweka Bezier, utaona kwamba kuna handles hapa ambazo hizi handles unaweza ukazi move na kuzi manipulate kwenye namna ile yote ambayo unahitaji kufanya kutokana na idea ya motion yako unavyotaka iwe. Mfano tukiziweka, tukiziacha tu hapo to play, tunaona kwamba tumepata motion ambayo ni ya tofauti kabisa. You see? By default kwenye keyframe interpolation mara nyingi sana au After Effects wao wanaacha inakuwa kwenye auto Bezier. Kwenye auto Bezier unakuwa hauna hizo handles kwamba unaweza ukamove kutoka hiyo ukaweza ukatwist kidogo hiyo motion path yako. Lakini tofauti na unavyokuwa kwenye continuous Bezier, hii unakuwa una handles ambazo unaweza uka twist. Una control kubwa sana ya kuweza ku manipulate hizo keyframes zako, namna vile unaweza ukabadilisha hiyo motion path ikawa namna ile tu ambayo unafikiria. Muhimu kwamba uwe na concept ambayo inaweza kusaidia kupata kitu ambacho ni cha tofauti kidogo, kwa sababu kila motion graphic designer anapigana ili apate kazi nzuri ambayo inajitofautisha na mtu mwingine kwenye tasnia. Mpaka hapo tulipofikia, unafikiri tunakwenda pamoja na Kuna motion graphic yoyote ambayo unaweza ukaifanya nami nikaiona? Okay. Kama ipo basi share na mimi, chukua namba ya WhatsApp katika description hapo, unitumie katika WhatsApp na mimi nitahakikisha na kwenda nawe pamoja ili uweze kuja kuwa graphic designer, motion graphic designer mzuri zaidi katika tasnia hii. Na kitu kingine ambacho ningependa ujifunze leo ni namna gani anchor point inavyoweza kuathiri motion au mwendo wa element yako katika timeline panel. Tuweke layer nyingine, labda tutumie ellipse. Ellipse tool, hold shift ili usipoteze hiyo umbo la ellipse. Okay, umeangalia namna na add layer katika timeline panel. Unahakikisha kwamba hakuna shape yoyote ambayo umeiclick hapa au layer yoyote umeiclick katika timeline panel, ndipo unaongeza shape layer nyingine. Okay, utaona anchor point ipo hapa katika ellipse, ipo hapa pembeni. Sasa tuirudishe katikati kwanza. Okay, anchor tool ni hapa, au anchor point tool hii hapa, au unaweza ukatumia shortcut Y. Ili kusaidia zaidi unaweza ukahakikisha kwamba snapping ipo on. Anchor point unaweza kuweka sehemu yoyote ambayo wewe unaona kwamba katika motion unaweza ukaanzia ku animate. Mfano uki uncheck snapping, unaona unaweza kuweka sehemu yoyote ambapo unahitaji kuiweka, lakini uki turn on snapping ina maana inakuwa ina snap moja kwa moja kwenye zile main points. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ni kuja katika align panel na ku align hiyo ellipse shape irudi katikati ya composition panel. Tukitaka kuona vizuri zaidi namna anchor point inavyoweza kuathiri motion, tutumie scale. Unfold layer yako, alafu njoo katika transform, angalia parameter za scale. Mfano tunahitaji motion katika ellipse ianzie katikati. Tutakuja katika scale hapa, sekunde ya 0 tutarekodi, itakuwa scale ipo kwenye 0, wakati kwenye sekunde ya kwanza scale ipo kwenye 100 labda. Tukipreview tunaona kwamba ellipse scale yetu inaanzia katikati, lakini hapo hapo tubadilishe kwamba anchor point yetu iwe juu ya ellipse, alafu tujaribu kupreview. Utaona, umeona? Ina maana kama umegundua kwamba scale inaanzia hapa, yes. Hata tukibadilisha anchor point ikaja hapa, motion inaanzia, angalia vizuri hapo, yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo anchor point inavyoweza kuathiri motion. Na katika transform tumeangalia tu namna ya kucheza na scale, tumeangalia namna ya kucheza na position, lakini kuna vitu vingine hatujaangalia kabisa, kama namna gani tunaweza tukaanimate labda rotation, opacity. Animation ni hiyo hiyo, kwa sababu utakavyoweka katika opacity, labda tuseme katika sekunde ya kwanza opacity iwe 100 na katika sekunde 0 iwe opacity 0. Kwa hiyo itakuwa ni vile vile, ina maana mwanzo shape layer itakuwa haionekani, baadaye katika sekunde ya kwanza ina maana opacity itakuwa 100. Mfano tungesema tuchukue kama shape layer ya star, okay, alafu anchor yetu tuiweke anchor point iwe katikati labda ya star, okay.
Polystar path, tuiongeze points kidogo labda hii. Tukija katika transform, tuseme katika sekunde ya kwanza labda tunataka polystar izunguke kwa mizunguko miwili. Ana maana katika mizunguko miwili tutaweka labda 360 times ni nyota katika hizi program za digital content softwares, katika hizi digital content production softwares. Okay, utakuja times 2 utaona kwamba mizunguko miwili. Naongeza muda kidogo, tuseme hii keyframe iwe kwenye sekunde ya 5. Angalia, ina maana hii motion ambayo ya rotation haihusiani kabisa na position. Kwa hiyo tunaweza tuka position, lakini bado motion ya kwenye rotation bado ikabaki ile ile. Kwa hiyo haituzuii kwamba kwa sababu tumeshafanya motion katika parameter moja, I mean katika transform labda tumefanya motion katika position, haituzuii kwamba hatuwezi kufanya motion katika scale. Tunaweza tukafanya motion katika position, katika scale, rotation na opacity vile vile. Concept, idea ambayo uko nayo kwa wakati huo inaweza kuamua ni kitu gani utumie kwa wakati upi. Leo tumeangalia namna gani ya kufanya keyframing. Okay, tumeangalia pia namna ya kunavigate kutoka kwenye keyframe moja kwenda kwenye keyframe nyingine, namna anchor point inavyoweza kuathiri motion ya layer katika timeline yako, lakini pia namna ya kuanimate position, scale, rotation. Na katika lesson 4 tutaangalia zaidi maandishi, namna ya kucheza na maandishi, motion graphics nzuri zaidi kwa ajili ya maandishi na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na namna gani tunaweza kutengeneza motion graphics nzuri zaidi kwa kutumia maandishi tu. Kwa hiyo ni usiache kubonyeza button ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zinapowekwa hapa katika channel yetu. Na kwa niaba ya timu nzima ya LanternMood Studios, naitwa Hans Magoyo. Peace.
This video is powered by GoTune.